Kuna mengi ambayo yanaendelea katika uwanja wa kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na draw ya hatua ya makundi ya michuano ya AFCON mwaka huu 2025 ambayo imeweza kufanyika mjini Rabat. Sasa siku ya Jumatatu Januari 27 huko Rabat, karibu mwaka mmoja kabla ya kuanza kwa michuano hiyo katika ardhi ya Morocco, timu 24 zilizofuzu sasa zimejua wapinzani wao. Morocco itamenyana na Comoro kwa mechi yake ya kwanza, eh? Lakini sasa nani atanyanyua kombe lijalo la AFCON? Tutafanya kila kitu kurudi Abidjan na kombe la AFCON. Pole kwa mashabiki wa Morocco, amesema kocha mabingwa tetezi Cote d'Ivoire Emerse Faé. Mabingwa tetezi Cote d'Ivoire watakutana na washindi mara tano Cameroon katika kundi F ambalo pia lina Gaboni na Msumbiji. Majirani Uganda na Tanzania wanakamilisha kundi C pamoja na Nigeria na Tunisia. Sudan ilipangwa na Algeria huku mtanange kati ya Senegal na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukipamba hatua ya makundi. Kando ya Afrika Kusini, Misri washindi mara saba watacheza dhidi ya Angola na Zimbabwe katika kundi B. Morocco imekuwa ikisubiri taji la pili la bingwa Afrika tangu mwaka 1976. Shindano hilo bwana litafanyika kuanzia Disemba 21 mwaka huu 2025 hadi Januari 18 mwaka 2026. Miji sita ambapo itapigwa mechi mbalimbali za michuano hiyo imechaguliwa ambayo ni Rabat, Casablanca, Marrakech, Fez, Agadir na Tangier. Hatua ya makundi itaanza Jumapili Disemba 21 kwenye uwanja Moulay Abdellah mjini Rabat ambapo Morocco itacheza mechi ya ufunguzi baada ya hatua ya makundi. Timu mbili bora kutoka kila kundi na timu nne bora zilizoshika nafasi ya tatu zitatinga hatua ya 16 bora. Awamu ya mtoano itaanza rasmi Januari 3 mwaka 2026. Robo fainali itapigwa Januari 9 na 10 ikifuatiwa na nusu fainali iliyopangwa Januari 14 huko Rabat na Tangier. Fainali imepangwa Januari 18 mjini Rabat mwaka 2026, wakati mechi ya kuwania nafasi ya tatu itachezwa siku moja kabla ya kwenye uwanja wa Mohamed wa tano mjini Casablanca. E bwana, draw imepigwa tayari, imechezeshwa tayari. Matokeo ya draw ya AFCON imefanyika siku ya jana Rabat, Januari 27 mwaka huu. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.